Now on matters climate change, Samburu County Government, in conjunction with FLLoCA project affiliated to the Department of Environment, has given 1,000 gala goats, Dorper and dairy goats for sustainability and to boost food security in three wards of Poro, Sukuta and Lodokejek ward. According to Samburu County Chief Officer, Department of Environment and Climate Change, Resources and Energy, Linus Loshere, the new breeds are high in milk production compared to the local breed. This is expected to boost the community's livelihoods.
Mbuzi aina ya dairy ambaye tuna introduce kwa hii pande ya Highlands kwa Samburu, alafu tuko na gala goats ambayo tunapeleka kwa Lowlands through WCCPC. Yale ametufanya tulete haya mbuzi ni kwa sababu ya faida ambaye mbuzi moja iko nayo uki compare na our local breeds.
Ng'ombe yetu imeisha, ng'ombe imeisha, mbuzi, na tunapenda hii mbuzi ya grade ya maziwa ndio inasaidia sisi. Na kwa kutoka saa hii tunaona mambo ya climate change inakuja tu, mwaka ingine ng'ombe anakufa, mashamba hatuna. Kwa hivyo hii ng'ombe, hii mbuzi ni mbuzi ya maana, sababu naona kama unaweza kukamua kama lita 2 ya maziwa.
It's no longer an issue whereby we involve experts to come up with our solutions, because we know that climate change is real. Climate change is real, so it is them, it is the local communities who really understand what affects them, what are the solutions.
Now, as the world commemorated International Workers' Day, the celebrations rang hollow for many unemployed university graduates in Kenya, still grappling